Qibalaka muhti'in, wanakujia Muhammad shingo juu. Shingo juu maana haraka haraka. Vipi? Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwahadithia masahaba ridwanullahi alaihim naona namna neema ziliyoko katika pepo watakazozipata wale Waislamu, basi makafiru huenda wakasikiliza zile sifa za pepo anazosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anapowaonya masahaba zake. Wakisikia pepo zilivyokuwa zinatajwa na neema ziliomo katika pepo, basi husema kama haya anayosema Muhammad ni kweli, wa mwanzo wa kuingia ni sisi. Ati wao wataingia mwanzo. Pepo zinataka kufanyiwa kazi, amal, na amal zenyewe zimeshapita sifa za wale Waislamu wa kweli. Wao wamesikia sifa za pepo, wanasema madhali sifa hizo ni njema, basi wa kwanza sisi kuingia ni sisi. Ndio ikaja hii fama lilladhina kafaru, wana nini makafir? Qibalaka muhti'in, wanakujia shingo juu. Muhti'in ay madina a'naqahum, madin hali ya kuwa wamenyoosha anaqihim, ilaika, wanakunyoshea shingo kwa kukusikiliza Muhammad, ati sifa za pepo wanaziona wao ndo waingiaji watu wa mwanzo. Anil yamini wa anishimali izin, kuliani na kushotoni wanakuzunguka kwa kusikia sifa za pepo tu. Ayatma'u kullu mri'in minhum an yudkhala jannata na'im, hivyo anategemea kila mtu katika wao ataingizwa katika hizo pepo zenye neema kwa kuzisikia tu. Pepo huingii kwa kusikia kusifiwa, pepo inaingiwa kwa kujitayarisha kwa matendo mema. Na mwanzo wa sura tumeanza, na kati ya sura imeelezwa, na sasa hivi watu wema wataingia peponi, na hawa waliosikia hizo pepo wanasema na sisi basi tutakuwamo katika hizo pepo. Kuweni na sifa hizi za kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kufata yale aliyokuwa ameyaleta, hapo mtakuwa watu wa peponi. Sio kwa kusikia tu sifa za pepo na nyinyi mshakuwa watu wa peponi. Fama lilladhina kafaru, wana nini wale makafir? Qibalaka muhti'in, wanakufikia wewe hali ya kunyoosha shingo zao, hali ya kuja mbio mbio, hali ya kuja haraka haraka. Anil yamin, kushoto kuliani, wa anishimali, na kushotoni, izin, yani wamekuzunguka kila upande. Wana nini? Kwa kusikia sifa za pepo wanadhani wao ndio wataingia peponi. Ayatma'u kullu mri'in minhum, hivyo anadhani kila mmoja katika wao an yudkhala jannata naim, hivyo kweli ataingia katika pepo yenye neema. Kalla, kalimatu rad'in wa zajrin, rad'in wa zajrin, sivyo hivyo. Pepo haingiwi kwa kuisikia sifa zake. Pepo inaingiwa kwa kujiandalia maandalizi yake yalokuwa mema, hiyo ndio itaingiwa peponi. Kalla inna khalaqnahum mimma ya'lamun, hakika sisi tumewaumba wao kwa njia waliokuwa wanaijua, kwa namna wanavyoijua, kwa maana tumewaumba katika umbile jepesi dogo kabisa. Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tinin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makinin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata 'idhama fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin thumma innakum ba'da dhalika lamayitun thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Ndio tumewaumba kwa njia wanazozifahamu. Hawakuja tu wakatoja hapa, huu jitu hilo limekuja. Kuna taratibu alizozijia tena wanazifahamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia wale wanaokanusha kwamba hakuna kufuliwa, akawafahamisha, akawaambia ya ayuhan nas, enyi watu, in kuntum fi raibin min alba'thi, kama nyinyi mna wasiwasi wa kufufuliwa, fa inna khalaqnakum min turabin. Kwanza ni Adam alayhi salatu wassalam, tumemuumba kwa udongo. Thumma min nutfatin, tena mkaja nyinyi katika tone la manii. Thumma min alaqatin, mkaja katika pande la damu.
Thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin, pande la nyama linaloumbika na lisiloumbika.